Maelfu ya vijana jijini Nairobi walilalamikia siku ya leo alfajiri kuwania nafasi 1500 za kazi, dhihirisho wazi kuwa donda sugu la ukosefu wa ajira nchini. Wengi wa waliojitokeza wanasema kuwa wako tayari kufanya kazi za kiufundi ughaibuni licha ya kuhitimu vyuoni, wengine hata na shahada. Huyu hapa Grace Kuria Kanja katika taarifa hii iliyoandaliwa naye Emori Kisewa.
Foleni ndefu sawia na ile ya siku ya kupiga kura, ila hawa wamebeba bahasha za kahawia mkononi. Kulingana nao, maisha nchini Kenya yamekuwa magumu kiasi cha kwamba wako tayari kwa lolote.
In Kenya hakuna any jobs. So you opt up hivyo kwenda Qatar. Mi hata nikienda miguu, mi niko sawa. Mi hata wasinilipia hata nipate tu chance ya kwenda tu kwa Mayolo. Mi niko fiti.
Licha ya waliopitia wengi wao baada ya shule, wangali wana matumaini.
Nimetafuta kazi kwa about 5 years about plumbing. Nimekuwa napata jua kali jua kali kidogo, but for now I hope this one nitachukua jackpot sasa. Nikiingia tagonga kichwa.
Ni maelfu ya vijana jijini Nairobi waliojitokeza kwa ajili ya nafasi 1500 za kazi zilizotangazwa na muungano wa mawakala wa kutafutia Wakenya walio na ujuzi wa kiufundi ajira ughaibuni.
Kazi tunazoajiri hawa wafanyikazi ni kazi za aina yote, kuanzia kazi ya kuosha mpaka kazi ya management. Tuko na kazi ambao zinaitwa cleaners, warehouse, technician, electrician, plumbers, painters na pia mafundi. Tunahitaji watu zaidi ya 1200.
Maafisa wa ASMAC walikuwa na wakati mgumu kudhibiti vijana ambao walikuwa wamejitokeza kwa zoezi la kuajiriwa.
Nilifika hapa kitu 5:30 na tuko na imani tutapita interview ambayo gava imesema vijana wajitume.
Natumaini kwamba wenye wote wako hapa kwamba watatusaidia na ni kazi legit, isikuwe tuta waste time hapa because tungekuwa tunafanya kazi zingine tunachapa hustle.
Hapo awali mwezi wa Septemba, maelfu pia walijitokeza kutafuta nafasi 350 zilizotangazwa na Jeshi la Ulinzi la Kenya. Hali mbaya ya ukosefu wa ajira nchini imewaacha maelfu ya Wakenya wakihangaika kukidhi mahitaji ya msingi. Kwa mujibu wa data kutoka Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu ya Kenya, idadi ya watu wasio na kazi iliongezeka kwa asilimia 2.94 kutoka milioni 2.89 mnamo Septemba mwaka 2022 hadi milioni 2.97 mnamo Disemba mwaka 2022. Kutokana na takwimu hizo, watu milioni 1.54 ambao walikuwa ni vijana chini ya miaka 20 na 29 ndio walioathirika zaidi na hali hiyo.
Katika taarifa nyingine ni kwamba hatua ya seneta